Yeah, it's true. It's true.
Okay, how was it?
The main thing is the time Simba was about to terminate my contract, I brought in my lawyer. So we went in agreement that there is a limit that they're supposed to pay my sign-on fee. So after that date, if they could not pay, there will be a penalty. There will be a penalty. And then we agree on it. And then we sign, both of us. I sign and then Simba also signed. So after the date reached, they could not pay me. So we went to FIFA and then we gave them a letter. We gave them a letter. So when they saw that FIFA came inside and then they paid my first sign-on, they paid my sign-on fee. So after that, my lawyer said no, the penalty, he won't allow them to go free. So they have to pay for the penalty. So that's why the case was like that. They paid the sign-on fee, but for the penalty, they did not. So the case was like, my lawyer didn't like, they were like, they delay for payment. They delay for payment. So that's why
Oh, so your lawyer is demanding the penalty payment.
the delay, yes, the delayers. The delayers.
And how much of it?
That one, the penalty was $4,280.
And the signing fee which you are demanding was almost how much?
It was $11,000.
And they paid it.
Yes, they paid that.
So these demands or this payment which you are demanding, who is supposing to have it? Your lawyer or it comes through yourself?
It comes through myself.
Simba, they said that they were never given any letter from the FIFA.
It's from the it was from the letter was from FIFA. The letter was from FIFA. They received a letter, and they even replied to our email, my lawyer's email.
After that scenario, did they call you for any an agreement or any compromise?
No, they always communicate with my lawyer.
Okay, so you are still waiting, absolutely.
Yeah, for the payment also, they did it. That was yesterday because of the, we don't want the thing to go viral, so they did that payment yesterday. So I'm waiting till Monday for my bank to confirm it.
Oh, Simba put that payment yesterday?
Yesterday, yeah.
In your account?
Yes.
Okay, so you are waiting until Monday to see if they put it or not.
Yeah.
Okay, asante. Thank you very much for clarification. Thank you, thank you. Asante sana.
You're welcome.
Mimi nadhani ninyi waandishi wa Tanzania ni watu ambao mnasifika kuwa na weledi mkubwa sana.
Ndio.
Kwa nini mnafanya mambo ya aina hii? Yaani ninyi kweli mnatakiwa mdeal na speculations.
Lakini speculation kwa maana ya tetesi nazo huwa ni habari. Sasa mpaka zithibitishwe zinakuwa habari kamili sasa.
Sasa unapo, kwa mfano, barua ambayo unaisema wewe umeiona kwenye mitandao.
Ndio.
Itoka kwa nani?
Ile barua inaeleza, inaonesha ni barua ya nyuma kidogo, wakati ule bado hata Senzo akiwa Simba.
Toka kwa nani?
Haijatoka FIFA, imetoka nchini Ghana.
Kwenda kwa nani?
Kwa inakuja kwa klabu ya Simba.
Sasa utaratibu wa vyama vya michezo kuwasiliana unaufahamu?
Ndio. Ndio. Kwa maana kwamba kama chama cha soka mfano kama hili chama cha soka cha Ghana, wao wanapaswa kuwasiliana moja kwa moja kuja katika chama cha soka cha Tanzania kama kuna tatizo lolote kuhusiana na mwanachama wa shirikisho. Mfano kama nyie Simba ni mwanachama wa TFF, kwa hiyo mawasiliano yanapaswa kwenda shirikishoni, alafu shirikisho wanawasiliana na mwanachama wake ambaye ni club.
Sasa kwa mtazamo huu wewe unaona hapa kuna jambo lenye msingi hapo?
Na ndio maana sasa na sisi tukaa tunataka kujua kwamba yawezekana walikiuka, lakini mkaa mmepata
Hatuwezi kufanya kazi. Ngoja nikwambie ndugu yangu, hatuwezi kufanya kazi ya kuwasahihisha wao. Sisi hatuna muda na wala hatuna wajibu wa kufanya kazi ya kuwasahihisha. Kama umeandaliwa chakula kizuri, uweze ukachukua chakula ukatia masikioni au puani, alafu sisi tukakwambia bwana sasa ingia. No. Fuata taratibu Zinazotakikana. Ninachoweza kusema, na ndio nilichokuwa nimekujibu mwanzo, kwamba Simba haijawahi na haijapokea aina yoyote ya mawasiliano, na hata kama hao chama cha wachezaji wameandika barua, sisi hatumtambui Asante Kwasi akiwa mwanachama wa hicho chama. Sisi tunamtambua Asante Kwasi akiwa mwanachama wa Sputanza. Kwa hiyo kama chama cha kwao kilikuwa kinawasiliana, kilitakiwa kiwasiliane aidha na Sputanza au wapeleke barua kwenye chama cha soka cha Ghana. Chama cha soka cha Ghana kitawasiliana na TFF, TFF kitawasilisha jambo. Sisi tunashiriki mashindano ya Afrika kwa mara nyingi tu, haijawahi kutokea hata mara moja CAF wakaandika barua direct kwenda Simba, haiwezekani. Lazima waandike barua kwenda kwa TFF ambaye ndio mwanachama wake. TFF itamwandikia barua mwanachama wake ambaye ni Simba. Sasa ninyi hizo itifaki hamzitizami. Hiyo barua imeandikwa, haijulikani iliandikwa na nani, haina reference, haina aliye sign, hakuna. Kwa hiyo ina maana huyo aliyeandika hakuattest alichoandika, na bado mna entertain kusema kwamba kuna barua tumeiona. Hapana jamani, that is very very unprofessional way, very unprofessional.
Lakini hoja ya msingi hapa sasa, mwenyekiti, pamoja na barua hizi kuonekana hazina uhakika zaidi, huyu mchezaji kwenye faili yenu anadai ama hadai? Maana ndiyo jambo la msingi.
Hakuna madai ya aina yoyote, na kama ana madai afuate taratibu. Simba haiwezi kukataa kudaiwa, kama kuna ushahidi wa kudaiwa italipa. Simba inafanya miamala mingi, inafanya miamala na wachezaji, inafanya miamala na makampuni, inafanya miamala na taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi na serikali na watu wengine binafsi na kadhalika. Kwa hiyo mtu akiwa mnakaa mezani, huyu ameleta ushahidi wake, anadai kweli anatakiwa alipwe, analipwa. Na sisi vile vile zipo taasisi tunazidai, wapo wachezaji wengi tunawadai, lakini hatuendi kwenye habari kusema kwamba sasa hivi tunamdai mchezaji fulani, tunamdai kocha fulani, tunamdai nani.
Kwa hiyo
No, hatuendi hivyo. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema tu kwamba ili tusitumie muda mrefu kwenye kulijadili hili jambo, kwamba hilo jambo kwetu sisi halipo na halina merit yoyote ya sisi kulitolea ufafanuzi. Sema tu tunazungumza hii katika mahusiano mema tu baina yetu na vyombo vya habari.
basi hapana shaka hili litakuwa bomu sasa, mwenyekiti.
Sijui kama ni bomu au kama itakuwa ni tulizo au ni
Mara baada ya sakata ambalo limechukua sura mpya kuibuka na kudaiwa kwamba Simba imeweza kufungiwa kuweza kusajili wachezaji kutoka nje ya Tanzania. Kwanza nitakupa scenario yenyewe ilivyo. Sasa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ameweza kujibia jambo hilo akisema maswala kadhaa, na mimi uko tayari. Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV niweze kufahamisha kwa undani actually kwa kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi na namna ambavyo maswala yanakwenda. Simba haiwezi kuwajibika kujibu vitu vya uzushi. Simba hatuna barua ya FIFA wala TFF kuhusu ishu ya Asante Kwasi. Haya ni majibu ya Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa wanachama na amechaguliwa hivi juzi tu. Chama cha soka cha Ghana kinapatia wapi mamlaka ya kuongea na Simba wakati mchezaji hakuwa mwanachama wao? Kiutaratibu waliotakiwa kuwasiliana na TFF ni chama cha wachezaji wa Tanzania Sputanza, kwa sababu mchezaji alikuwa mwanachama wao wakati wa mkataba huo. Haya ni majibu ya mheshimiwa mwenyekiti Murtaza Mangungu wakati akitolea ufafanuzi kuhusiana na swala hilo, lakini pia akitoa tahadhari kwamba wao hawapo tayari kuwa sehemu ya kujibu uzushi ambao umekuwa ukichukua nafasi na kwao ni kama uzushi. Imeelezwa kuwa Simba amepewa muda wa kukamilisha malipo ya mchezaji wao wa zamani Asante Kwasi, ambaye pia alipeleka malalamiko yake shirikisho la soka duniani yani FIFA na kupata stahiki zake. Kwa mujibu wa barua ambayo waliandikiwa Simba kutoka shirikisho la soka mpira wa Ghana PFG iliwaeleza kuwa wanapaswa kumlipa wachezaji ama mchezaji huyo stahiki zake baada ya kushinda rufaa. Barua hiyo iliandikwa Februari 26, 2021 zama za mtendaji mkuu Senzo Mbatha Masingiza ambaye kwa sasa ni mshauri wa kuelekea kwenye mabadiliko ya ndani ya Yanga. Maamuzi ya FIFA pia yalifanywa awali Januari 15, 2020 na pia shauri la pili likatolewa maamuzi Februari 2021 baada ya mchezaji huyo kukataa ama kuweza kuikata rufaa.
TFF iliwaambia Simba kwamba wanapaswa kulipa kiasi cha USD dola ama dola za Kimarekani 4,000 kwa ajili ya malipo ya stahiki za mchezaji Asante Kwasi ambaye alicheza Simba akitokea klabu ya Lipuli. Habari zimeelezwa kuwa Simba wamepewa muda wa kukamilisha malipo hayo ya mchezaji huyo ambaye msimu 2017 alicheza Lipuli akitokea klabu ya Mbao na aliachwa na Simba msimu 2019. Habari kutoka uongozi wa Simba zimeeleza kuwa bado hawajapata taarifa hiyo, kama ambavyo nimeweza kusomea kile ambacho amekieleza mwenyekiti Murtaza Mangungu kuhusiana na uhalisia wa jambo lenyewe namna linavyoendelea, lakini taswira iliyopo pia na hali halisi ya haya ambayo yamekuwa yakiongelewa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kwa kiasi kikubwa pia ikiweza kuchukua nafasi, na ndio ambayo kwa kiasi kikubwa yameweza kuwa na majawabu tofauti tofauti mpaka Murtaza Mangungu ambaye yeye ni mwenyekiti wa wanachama akiweza kueleza na kupata nafasi ya kutolea ufafanuzi huo. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia inawezekana ikawa ni wakati mzuri sana pia kwa maana ya uongozi wa Simba kujitokeza rasmi na kutolea ufafanuzi wa kile ambacho kimeendelea na kinachoendelea, na mwisho wa siku pia tuweze kufahamu na kupata ule mchanganuo wenyewe kwa pande zote mbili, kwa maana mchanganuo kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wale viongozi wenyewe kwa maana ya Barbara Gonzalez na baadhi ya viongozi wenye nafasi ya kuweza kulizungumzia swala hili kwa undani zaidi ili kila kitu kiweze kwenda sambamba na sawia kama ambavyo limeweza kupangwa. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia ukatuandikia kupitia hapa Dream Online TV katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani, sababu taarifa imekuwepo awali kwamba Asante Kwasi ni kama alishindwa awali, lakini mwisho wa siku akaja akakata rufaa na akashinda, na hivyo Simba wakaelekezwa kulipa. Lakini mjadala huu bado utaweza kuendelea sana kwa sababu mambo yako mengi ya kuweza kuzungumzia, mijadala iko mingi sana ya kuweza kujadili, na mwisho wa siku pia tutaweza kupata ufafanuzi, lakini pia kupata majawabu ambayo ndiyo sahihi zaidi, kwa maana kuenenda na kile ambacho kimekuwa kikitajwa ama kiwa kwenye mwendelezo wa taarifa hizi, na kufahamu pia ukweli uko upande gani kati ya huo tunaofahamu ama mengine yoko. Wewe una nafasi ya kuniachia maoni yako. Kama huja subscribe bado, pia una nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba una subscribe. Mimi niko hapa, kazi yangu ni moja tu, kupata taarifa, lakini pia unaweza ukatembelea ukurasa wangu wa Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina hilo la Kevin Overt. Baada ya hapo tukapeana updates zingine kibao sana.